As-salatu amudu dini, hii swala ambayo tunayoiswali ni msingi na ni nguzo ya dini. Wala yaqumu illa biha, wala yaqumu illa biha, na wala haiwezi kusimama hiyo dini isipokuwa kupitia hiyo ibada ya swala. Mtu ambaye anahitaji kuwa na dini ambayo ni sahihi amama Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatakiwa aisimamishe swala, anatakiwa aitekeleze swala, kwa sababu asiposwali ndani ya Uislamu aliyokuwa nao, tayari dini yake ameisambaratisha na ameivunja moja kwa moja. Na leo maal asafi shadid, wapo Waislamu tumeanza nao kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan na wao ili hali hawaswali. Sasa swali linakuja hapa, vipi unaiacha nguzo ambayo ndiyo ya kwanza ambayo utaulizwa yaumal qiyamati? Hautoulizwa swaumu, utakwenda kuulizwa swala kwanza. Kwa nini unaiacha hiyo swala ambayo swala itakapokuwa sawa, ile swaumu yako pia itakuwa imekuwa sawa? Lakini leo mtu anang'ang'ana na kufunga ili hali kumbe anashinda njaa, ili hali anajiumiza na kiu kwa kuiacha ile ibada ya swala akiwa anaitekeleza ibada ya kufunga. Sasa hii swala ni msingi na ni nguzo kuu katika upande wa dini. An Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, kutoka kwa Muadh mtoto wa Jabal, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, rasul amri. Sikiliza maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kichwa cha mambo, kichwa cha mambo, alislamu ni Uislamu. Hii inamaanisha ya kwamba ili uingie ndani ya Uislamu lazima kwanza utamke shahada, antashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah. Kwa hiyo kichwa cha mambo kwanza ni ule Uislamu uingie. Hauwezi kuswali kama wewe hujatamka shahada. Hauwezi kufunga kama wewe hujatamka shahada. Hauwezi kutoa zaka kama wewe hujatamka shahada. Leo kuna marafiki zetu ambao si Waislamu, kwa sababu ni marafiki zetu na wametokea kuupenda Uislamu, lakini hawajatamka hii shahada, huwa wanasema wanatusupport katika upande wa kufunga. Yaani wewe unashinda na saum na yeye anakuambia bwana, na mimi sio vyema, wewe ni rafiki yangu alafu unione ninakula ninakunywa, haipendezi. Mimi itakuwa nipo na wewe bega kwa bega. Yule ambaye anayekusupport ile funga yake haikubaliwi amama Allah. Kwa sababu gani? Bado hajawa Muislamu. Na kuwa Muislamu anatakiwa atamke hizi shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Hii ndiyo tiketi ya kukubalika matendo yako yote mazuri unayoyafanya amama Allah. Sasa swali linakuja hapa, je, yule ambaye si Muislamu anapoamua kuchukua mayatima, wajane, akawa anawasaidia akafanya kheri mbalimbali, je, anapata malipo amama Allah? Anapata malipo, lakini malipo yale analipwa kwa kufanyiwa mazuri hapa duniani, kesho akhera hana kitu. Mumenielewa Kiswahili? Lakini hapo Mwenyezi Mungu hamtupi wala hamuachi, atamlipa, lakini kumlipa kwake ni hapa duniani, na kesho akhera yeye hana kitu. Lakini yule aliyetamka shahada Analipwa hapa duniani kisha anakwenda kulipwa kesho akhera. Ni'matul Islam. Na ndio maana Mtume anasema rasul amri, kichwa cha mambo, alislamu ni nini? Ni Uislamu. Wa amuduhu as-salatu, na msingi na nguzo kuu ya Uislamu ni nini? Ni swala. Ina maana kama hauswali wewe hauna msingi wala hauna nguzo ya kushika ndani ya Uislamu. Wa dhirwatu sanamihi aljihadu fi sabilillah, na kilele cha nundu ya Uislamu ni jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaposema sanamu, sio lile sanamu ambalo linaabudiwa na wenzetu wale Wahindi wale. Mbele pale pana sanamu, wanaweka mikono yao kisha alafu wanaanza kuliomba kama walivyokuwa washirikina wakati huo. Ndani ya Kaaba kulikuwa na masanamu karibu 360. Kuna mungu wa mvua, kuna mungu wa jua, kuna mungu wa kutoa riziki, sijui kuna mungu wa kuleta nini. Mtihani mtupu shehe. Hapana, sanamu tunazungumzia kwa sini, sio kwa swadi. Tuelewana vizuri eh? Ni ile nundu ya ngamia. Si kila mmoja anafahamu nundu ya ngamia. Nundu ni kile kijidude ambacho kiko juu ya mgongo wa nini? Wa ngamia, ndio inaitwa nundu. Sasa na kilele cha nundu ya Uislamu ni nini? Aljihadu fi sabilillah. Hadithi hii kaipokea Ibn Majah kwa nambari 3973. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Tirmidhi kwa nambari 2616.